Zaidi ya wanafunzi 1000 kutoka maeneo mbalimbali nchini wamefanya mitihani ya kitaaluma leo jijini Arusha kwa ajili ya kuwania nafasi ya kupata ufadhili wa masomo katika shule zenye mitaala ya kimataifa. Mitihani hiyo ya kusaka wanafunzi bora wenye vipaji vya kitaaluma nchini imefanyika katika shule ya Meru International na kushirikisha wanafunzi kuanzia darasa la kwanza hadi kidato cha sita. Ufadhili huo wenye thamani ya zaidi ya milioni 125 unalenga kuwapa fursa wanafunzi wenye vipaji kukutana na kushindana kimasomo, lakini pia kuwapunguzia wazazi gharama za ada.
This is Dr. Zishan Ahmed Khan, the Chief Executive Officer for Arusha Meru International School. Today is the day for the Talent Hunt Scholarship Test 2024. It's a golden opportunity for all the students in Tanzania. They are here and writing the test currently. And after the examination, that the scholarship worth of 125 million will be given to the one who are performing well in the examination. So it's a very golden opportunity for all these students that are there in Tanzania.
Kwa jina naitwa Naiman Solomon, ni mwalimu hapa Arusha Meru International School. Leo tarehe 22 mwezi wa 6, kuna wanafunzi wamekuja kwa ajili ya kufanya mtihani wa ufadhili, Talent Hunt Scholarship Test. Kwa kweli ni fursa muhimu kwa wanafunzi ambao wana changamoto za ada, lakini pia ni fursa kwa wale wanafunzi ambao wana vipaji lakini wangependa kusoma, lakini wengine hawana uwezo wa kukamilisha kulipa ada zao, lakini pia wengine wanaweza kulipa ada lakini kutokana na ufaulu wao, fursa hii inawafaa kwa kuwa inawapunguzia wazazi mzigo wa kulipa ada. Kwa hiyo kulingana na ufaulu watakaofaulu, ndipo mgawanyo huo wa kiwango cha shilingi milioni 125 kitatolewa kwa ajili ya kulipa hizo ada zao. Huu ni mtihani ambao ni open, ni mtihani huru. Vigezo ni mwanafunzi wa kila level kama nilivyosema, kuanzia darasa la kwanza wana vigezo vyao, awe ni mwanafunzi na awe ameanza masomo, lakini pia kupitia masomo yao katika madarasa mbalimbali, iwe la kwanza, la pili, la tatu mpaka kidato cha sita, wanatahiniwa kulingana na kiwango chao au darasa walilopo. Kwa hiyo ushindani wao katika level husika, mshindi anapopatikana ni wale unakuwa wenye waliofanya vizuri zaidi ya wengine. Shule mimi binafsi wanatoka kwenye shule mbalimbali. Tunapokea wanafunzi wengi tu, tumewasajili kutoka hata shule za serikali, shule za serikali za msingi na shule za serikali sekondari. Kwa hiyo ni mtihani ambao haubagui kwamba ni kuwa wanatoka kwenye shule za international school peke yake, hapana, lakini tunaamini pia kwamba katika taifa hili na maeneo mengine kuna wanafunzi wenye vipaji, sio lazima tu wawe wametoka international school. Mshindi anapata kwanza ufadhili. Mshindi atakayepata daraja la kwanza anapata ufadhili wa 100% ya ada. Na mgawanyo huo unafanyika kulingana na ufaulu, asilimia za ufaulu. Kwa hiyo akipata ufadhili atapata ufadhili kwa mgawanyo huo, na sio mmoja. Kwa uzoefu tuliokuwa nao wa mwaka jana, wanafunzi takriban 50 waliweza kupata ufadhili.
Kwa majina naitwa Nosi Melao, niko darasa la tano, nimekuja kufanya mtihani wa scholarship. Kwenye huu mtihani nilikuwa najisikia vizuri na namuomba Mungu tu nifaulu niingie darasa la sita. Msaidie mamangu na babangu wasije kawa walipe hela mingi kwenye fees.